One on One with Charles William.
Karibu kwenye One on One ya Wasafi TV. Mimi ni Charles William na siku ya leo nimepata fursa na ya kuzungumza hapa kwenye One on One kupitia Wasafi TV na mmoja kati ya wabunge wa bunge la mwaka 2020 2025, miaka mitano ya ubunge kupitia jimbo la Iringa mjini. Ninaye hapa Jesca Msambatavangu, mmoja kati ya wabunge wanawake ambao walikuwa bungeni, na kwa sababu bunge lilomalizika 2020 2025 lilikuwa na 10% tu ya wabunge wanawake, na Jesca kwenye wabunge wanawake wa majimbo 10% tu, yeye ni mmojawapo. Nitazungumza naye mengi sana hapa kuhusiana na miaka yake mitano ya ubunge, lakini pia kuhusiana na siasa za kitaifa. Jesca, tuanzie hapo hapo kwenye bunge la 2020 2025 kuwa na 10% tu ya wanawake ambao wametoka kwenye majimbo. Manake 90% ya wabunge wa majimbo walikuwa ni wanaume. Unadhani shida kubwa ya wanawake kutokugombea kwenye majimbo ni nini mpaka wanajificha pale kwenye viti maalum zaidi? Ingawa unaona mtu ana uwezo wa kuongea, ana uwezo wa kifedha, lakini anajificha kwenye viti maalum.
Ni vurugu, yaani vurugu za uchaguzi. Wanawake wengi wanapenda star, wanapenda heshima, na mara nyingi unajua mwanamke akionekana hana star, jamii inamuona yeye ndio mwovu. Na mambo sio yameanza leo, yalianza tangu enzi za mitume, hata wakati wa Yesu. Alivyokamatwa mwanamke yule wamezini, akaletwa mwanamke kupigwa mawe, mwanaume hayupo. Lakini hata leo ikitokea hata fumanizi yoyote, utakuta wanasema huyu mwanamke ndo malaya, mwanaume sio. Yaani mwanaume haambiwi chochote hata kama kafumaniwa. Kwa hiyo hizo mambo kama hayo yanawafanya wanawake kuona kwamba utu wao, heshima zao zitashushwa endapo watakwenda kwenye uchaguzi ule wa majimbo. Sababu ule ndio wenye vurugu mechi, kule ndio kwenye maneno, kwa sababu kule sasa mnakutana na wanaume na wanawake, na mara nyingi wanaotutengenezeaga fitina nyingi ni wanaume, to be honest. Yaani wanawake wanachagiza tukitengeneza fitna, wanawake wanakuwa wanachagiza, lakini fitna nyingi zinatengenezwa na wanaume na matusi mengi yanatokana na jinsia ya kiume. Kwa hiyo unakuta sasa wanaogopa, yani hawapendi. Alafu mtu unakuta ni mke wa mtu, ni mama mwenye watoto, anaona why should I go? Ndio maana
Nini kilifanya wewe ukagombee jimbo la Iringa mjini moja kwa moja? Kwa sababu wenzako wengi hata wakienda majimboni wanaanza kwanza na viti maalum, lakini wewe ukalivamia jimbo moja kwa moja.
viti maalum kwanza ni shule, yani ile ni kama shule ambapo serikali, yani nchi yetu imeona kwa utaratibu wa demokrasia, ili tuwe na uwakilishi wa wanawake bungeni, wapite viti maalum kwanza. Kwa hiyo kule kunakuwa kuna favor, unakwenda kujifunza sasa, unafundishwa vita za kuingia jimboni. Sasa Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wa kutrain makada yake kwa tofauti. Kuna wengine watatrainiwa kwa msimamo huo kupitia viti maalum. Sisi wengine tunatrainiwa moja kwa moja. Kwa hiyo sisi, kwa mfano mimi nishakuwa UVCCM, nishakuwa kiongozi kwenye chama, nishashika ngazi kubwa mpaka mwenyekiti wa mkoa. Sasa unashindwaje kwenda kugombea jimbo? Yaani vita zile umeshazizoea. Yaani ni battlefield tofauti. Wewe unaandaliwa huku, wenzako wanaandaliwa huku. Wote mnakwenda kukutana kushika dola. Kwa mimi kilichonisaidia sana ni ile nilivyopita kwenye chama, kwenye nafasi tofauti tofauti za chama.
Lakini Jesca, mimi nimeona wapo wanawake wameshika mpaka uwaziri, lakini wanayaogopa majimbo.
Sasa uwaziri ni nafasi ya kiserikali, ile sio nafasi ya chama. Yaani unajua chama ndio chenye ajenda ya kushika dola. Kwa hiyo chama ndo kinaandaa vita za kupambana kwenye field ya kushika dola, kwenye chaguzi. Umenielewa? Uwaziri si unakuwa tayari umeshakuwa mbunge ndio unateuliwa. Kwa hiyo unaweza kuwa bado huna confidence ya kutosha sana kuingia jimboni, lakini chama kwa sababu kinaandaa watu wake kushika dola, ndio kwenye ground hasa ya kufundishwa vita za siasa.
Ndo kwenye ground kwenyewe.
Kwa sasa sisi unakuta tunafundishwa zile vita kupitia mifumo mingine. Yaani mimi kwa mfano nilikuwa nishakuwa kiongozi wa chipukizi, nikaja nikawa kiongozi wa UVCCM nikiwa Kilakala pale sekondari. Nikaja baadaye nikaja kuwa kiongozi wa chama. Unaona, mpaka nikawa mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Sasa mimi mwenyekiti wa CCM wa mkoa nishapambana na wanaume kwenye nafasi ya kiti.
Nimeona Chama cha Mapinduzi kimebadili wapiga kura kwenye nafasi za viti maalum kupitia ubunge wa vijana Kwamba wapiga kura wawe ni wanawake tupu, tofauti na mwanzo ambapo Baraza Kuu la Vijana UVCCM lilikuwa likipiga zile kura, wanaume walikuwa wapo mle kwa asilimia kubwa tu. Unadhani hii inasaidia lolote kwenye kufanya,
Inasaidia kwa sababu kwanza zile nafasi ni za wanawake. Yaani hivi viti maalum vyote kikatiba ni vya wanawake. Na kwa sisi kama chama hatuwezi kwenda kinyume na katiba ya nchi. Kwa sababu kama tunasema kutakuwa na viti maalum vya wanawake, maana yake wanaotakiwa kuwachagua wale ni wanawake wenzao. Of course sasa sisi zile zinakuja nafasi kwenye chama. Sisi CCM ndio chama peke yake ambacho tumeamua. Zingine tumegawa umoja wa vijana, nyingine tumegawa wazazi, nyingine zimebaki kule UWT, nyingine tumepeleka kwenye elimu za juu, kwenye makundi maalum. Sisi chama chetu ndio kimeamua hivyo. Lakini zile nafasi hata Chadema wanaokuwa nazo, ACT Wazalendo wanakuwa nazo, unaona? Kwa hiyo sisi chama chetu ndio kimeamua hivyo kwamba pamoja na kwamba ni nafasi za wanawake zisibaki UWT peke yake, tu diversify kwenye jumuiya zetu na tuyakumbuke makundi mengine yaliyoko ndani ya nchi.
kwa sababu wewe umekuwa kiongozi kutoka UVCCM na umekuwa kiongozi wa chama mkoa wa Iringa ukiwa mwenyekiti wa mkoa na umekuwa mbunge miaka 5. Hebu nipe tathmini yako kuhusu swala la rushwa ya ngono ndani ya chaguzi. Ni jambo linalowasumbua wanawake kwa kiasi gani, hususan kwenye michakato ya ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Hiyo ni rushwa tu, kaa rushwa zingine. Kwani wewe hujawahi sikia kwenye kazi watu wanatoa rushwa ya ngono kwenye interview ya kazi? Si umewahi sikia?
Nimesikia
Kwa hiyo ni aina ya rushwa tu, yani kwamba mtu anaamua sasa hapa labda ili nipate cheo au labda nimpe huyu upendeleo fulani anipe rushwa ngono. Huyo ni sawa na angekuwa tu ni kwenye tume ya secretariat ya ajira angeomba rushwa ya nini? Ya ngono. Lakini mwingine anaomba rushwa ya nini? Ya fedha. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni tatizo kubwa kiasi gani kwetu, ni tatizo kubwa kiasi gani kwenye jamii, kwa sababu rushwa ni jamii.
ni tatizo kubwa kiasi gani?
Jamii ambayo iko rotten na rushwa itatumia rushwa popote. Umenielewa? Kama jamii yetu inapenda rushwa popote, tuwe tunatangaza nafasi za ajira, tuwe tunatoa hizo nafasi za kazi, tuwe tunatoa hata huduma hospitali, uwe unatoa huduma labda mahakamani, watu watataka watumie nini?
Ndio.
Rushwa. Kwa hiyo si swala la chama ndo kina rushwa kubwa, ni swala la jamii ndo ina rushwa kubwa. Kwa hiyo ukitaka kuiondoa hii, manake ondoa kwenye jamii, ili wanapokuwa kwenye siasa wasifanye, wanapokuwa kwenye kazi wasifanye, yaani wanapokuwa kwenye ajira, utumishi wa umma wasifanye. Kwa hiyo mimi naweza nikasema sisi kwetu haitusumbui.
Jesca,
Mimi bahati nzuri ni mwanamke na nimepita nafasi zote hizo, sijawahi omba rushwa ya ngono na sijawahi toa rushwa ya ngono. Kwa hiyo
lakini wenzako wanaombwa, we uombwi.
labda mimi kwa sababu nimefanana na babangu na hivyo tena, lakini I don't think so. Mimi ni mwanamke navutia, ningeombwa. Lakini pia na wewe mwenyewe unayetoa rushwa, si unaweza kuwa mkao fulani unatamani kutoa. Unajua mambo ya rushwa wanakubaliana watu wa mtoaji na mpokeaji.
Wawili.
Kwa hiyo na wewe, kwa nini wewe ndio uwe wani mtu avutiwe, wewe ndio utoe rushwa ya ngono na sio mwenzio? Kwa hiyo mwenyewe lazima ujiangalie, kama ni mzuri sana ujue kabisa kwamba uzuri wangu unaweza kuwa ni obstacle. Kwa hiyo siku hiyo ukienda kwenye interview usijilembe sana kuongeza jaribu.
Unaweza ukaponzwa na uzuri wako.
Unaweza kuponzwa na uzuri wako. Kwa hiyo lazima ujijue kwamba mimi uzuri wangu ni threat. Kwa hiyo ninavyokwenda kuomba kazi lazima nikae mkao fulani hivi ambao hautamjaribu mtu. Na yule anayejaribiwa naye anatakiwa muombe Mungu, mimi kwa kweli kwa nini najaribiwa sana na ngono? Sasa hiyo ndio maana nakwambia ni issue ya kijamii na ni tabia ambayo inakuwa ni uozo umejengeka kwenye jamii, ambao kila mtu mtoaji na mpokeaji anatakiwa aone namna ya kupambana nao. Lakini si kweli kwamba lazima utoe. Mimi nimepita kwenye nafasi hizo na sijakutana na hiyo obstacle.
Jesca, kama rushwa ya ngono ni tatizo kubwa kwenye jamii, ikiwemo kwenye vyama vya siasa, kwenye michakato ya uchaguzi, kwa nini mimi sijawahi kusikia chama chochote cha siasa ikiwemo Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza kumchukulia hatua mtu yoyote kwa jambo la rushwa ya ngono? Ni kama jambo hilo halipo, wanavyoendesha vyama ni kimya kimya, hatusikii mtu yoyote akichukuliwa hatua yoyote kutokana na rushwa ya ngono.
Maana yake hamna aliyeshtaki. Yaani wewe ukiamua kuchukua hatua, si lazima awepo aliyeshtaki kwamba mimi nimefanyiwa rushwa ya ngono. Kwa hiyo ndio hapo nilipokuambia tunarudi kule kule kwenye kwanza kule. Hivi wale watu wawili hawakubaliani?
Waombwaji hawasemi, manake pembeni
Inawezekana hawajasema.
lakini pembeni tunawasikia wananong'ona.
Wewe sema, kwa nini useme pembeni? Kwa mfano ukienda wewe usipoenda polisi kushtaki, Polisi wataanza kuchukua hatua? Haiwezekani. Hata kama yapo mambo mengi hata huku mitaani, tunamalizana wenyewe tu, umetendewa ubaya lakini huendi polisi. Polisi hawezi kuintervene. Lakini wewe kama kweli unaona lile jambo limekuuma, linakusumbua, ni haki yako, nenda karipoti kwenye vyombo sahihi vya chama. Sisi tuna kamati za maadili za chama. Umeona? Kwa sababu sasa wale wakianza tu kuanza kuchukua hatua, halafu wote wawili mkaitwa kwenye kamati ya maadili, kila mtu anakataa. Wewe ulimpa rushwa ya ngono mwenzio? Hapana. Wewe uliomba ngono? Hapana. Sasa wale watakuwa na base gani ya kusimama kukushtaki? Anayeona ameombwa aende akashtaki. Na sisi tuna utaratibu wa kamati ya maadili kuanzia kwenye ngazi ya tawi. Yaani pale kwenye tawi ukigombea wenyekiti wa mtaa, kama umeomba rushwa ya ngono, kamati ya maadili ipo. Utaenda kushtaki pale ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, mpaka taifa. Hawa sasa ndio wanapata guts za kwamba huyu kweli tumchukulie nini hatua. Lakini pia huwezi kujua, inawezekana wewe wengine unaoona wamekatwa, walikatwa labda kwa sababu hiyo. Katika kuja wapo bana, inaonekana kuwa kuna mazingira ya rushwa ya ngono. Unaona, wapo watu sisi ndani tunajua, lakini hatuwezi kuwataja huku, lakini tunajua wapo baadhi ya wachache.
Unawajua watu walioshughulikiwa kwa sababu ya rushwa ya ngono?
Yaani unakuwa unaona kabisa kwamba huyu analalamika kwamba huyu labda alitoa rushwa ya ngono, huyu labda alifanya hivi. Unaona kama vitu hivyo vinakuwepo. Unaona mtu analalamika, lakini sasa baadaye hajaenda kule kwenye kamati ya maadili. Lakini wale wazee kwa busara zao tu wamechanganya kete, wanaona hapana, hapa kulikuwa kuna ndivyo sivyo. Ndio haya mambo sasa, kuta mtu kakatwa, watu unakaa unalalamika huko, wamemkata mtu tunayempenda. Wenzako kule washaona kwamba kulikuwa kuna figisu figisu zisizo, ila hawana ule ushahidi wa ukweli kweli kabisa ili wakufanye nini, wakutangaze.
Miaka 5 ya ubunge wako Iringa mjini imekamilika, na tukizungumza miaka 5 kwa wewe mwenyewe tu binafsi, ukitazama hali ya mambo, unajipa kama asilimia ngapi za utekelezaji wa ahadi pamoja na utatuzi wa changamoto za wananchi? Unajiona umefanya kazi kwa asilimia ngapi ya ufanisi?
Kama 95 hivi, 95%.
95.
Yani hiyo kimimi, lakini kwa maana ya serikali, yani wao wamebust. Yani kwa Iringa mjini, kwa wale mambo ambayo tulikuwa tumeahidi, tumeenda zaidi ya 100%, zaidi ya 100%. Ila binafsi kama mbunge, kwa sababu kuna mambo yako binafsi wewe mbunge, na wewe unakuwa na vision zako, si ndio? Na kuna yale ambayo yako kiilani na kwenye mipango yetu ya maendeleo. Kwa yale kama serikali wao wana zaidi ya 100%. Ila mimi kama mbunge nina 95. Naona kama kuna 5 haijakaa sawa.
Ukisema CCM kwa maana ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali kuu imefanya kazi kwa zaidi ya 100% pale Iringa mjini, unataka kuniambia kata zile zote za Iringa mjini hakuna shida ya maji, barabara wala shida ya umeme?
Yeah. Nitakwambia kwa mfano sisi shida inaweza ikawepo, lakini kwa mfano kwenye barabara unavyosema, ule mji unakuwa kwa miaka 5 ukienda Iringa iliyokuwepo sio iliyoko sasa. Umenielewa? Kwa extent ambayo tuliahidi kupeleka umeme kwa wakati ule, ina maana pale tumefika. Ila sasa kwa sababu watu si wana continue kujenga, yani mji unaendelea, kwa hiyo na hitaji linazidi kufanya nini? Kuwa kubwa. Lakini nitakwambia kwa mfano kwenye issue ya maji, ilani inatutaka mijini tupeleke 95%. Iringa mjini tuko 97.8% ya maji. Kwa maana ya ahadi ya Irani ni 95% kwa mijini. Lakini tumefika 97.8%. Na hiyo 97%, wale viongozi wangu wanajaribu kuambia mmeikalculate vipi, kwa sababu mimi Iringa mjini pale sehemu ambayo hatujapeleka maji, mitaa ambayo hatujapeleka maji, wakati naingia kulikuwa kuna almost mitaa karibu 20 na ilikuwa haijafikishiwa maji. Lakini ninavyoondoka leo tuna mitaa miwili ambayo haijafikishiwa maji. Tuna mtaa wa Ugele na kuna mtaa unaitwa Moss. Sasa huku Moss, maanake serikali ilifanya utafiti, na kwa sababu ni juu ya milima na ni mbali kidogo na mji, kwa hiyo ikaonekana kwamba hakuna alternative ya kuwafikishia maji kule. Unaona?
Labda wayapeleke. Sasa wakatuahidi kwamba wanakuja na mtambo mkubwa zaidi kujua. Lakini Mosi pia ni mtaa mpya ambayo ni wananchi wameenda sio siku nyingi sana. Alafu tuna huu mtaa wa Ugele, huu ni mtaa wa zamani. Pale Ugele sio kwamba hakuna maji kabisa. Tayari kulikuwa kuna maji ambayo yamechimbwa ya kisima yanatumika, ila hayawatoshelezi wananchi kwa sababu nao pia wanafanya nini? Wanaongezeka. Unaona? Kwa hiyo si kwamba hawana kabisa yale maji. Na tunachofanya sasa ni kuangalia alternative B tunafanyaje, kwa sababu napo palikwenda pakaangaliwa, na kwa sababu ni juu ya milima, ni milima ile ambayo hakuna maji. Kwa hiyo kuna alternative B ilikuwa iletwe mitambo mikubwa ili kuweza kufanya utafiti wa kina waweze kupata mwamba mkubwa ambao utatoa maji ya kutosha. Kwa hiyo kwa maana ya utekelezaji tumefika, kwa sababu ni 95% na sisi tuko 97. Ukija kwenye nishati, manispaa ya Iringa upatikanaji wa umeme ni zaidi ya 98%. Sisi pale umeme kwanza unapita pale pale. Kwa hiyo tunachokifanya jana, wananchi wangu, tulikuwa tuna mtaa mmoja unaitwa Matunguru, huko ndio umeme ulikuwa hujafika, na tuna mtaa mmoja unaitwa Mtalagala na Msisina ambako ndo tumepewa hivi vitongoji 15 ambavyo tusambaze kote, kwa sababu sasa kwetu sisi tunakwenda kwenye mitaa, maana yake kwa maana kwa kila kijiji umefika, lakini sasa bado hiyo mitaa kwenda kwenye mitaa. Kwa hiyo kama tumefika zaidi ya 98%, maana yake ni kwamba tumezidi pia ahadi ambayo ilikuwa inatakiwa tutekeleze. Na tupo bado kwenye move ya kutekeleza, kwa sababu kila kijiji kimefikiwa. Sasa wanaingia kwenye nini wanasema kwenye mitaa ambayo inakuja kwenye level. Kwetu sisi pale inakuwa ni mitaa kama vijiji, lakini pia ni vitongoji, ambako serikali sasa inakwenda phase 3 kwa ajili ya kugawanya kwenye vitongoji vyote. Kwa hiyo bado umeme, kwa mfano sasa umeme na kwenye ilikuwa mitaa mingi haijafikiwa na umeme, lakini sasa hivi nao nakwambia tumebakia na hiyo Msisina, tuna hiyo Ugele, tuna hiyo Mosi. Lakini tulikuwa tuna maeneo ya Mkoga, tulikuwa tuna maeneo ya Machinjio ya Nguruwe, Kagrero, tulikuwa tuna maeneo ya Ulonge, tulikuwa tuna maeneo ya Nduli, Kipululu, tulikuwa huko ambako umefika majengo mapya umefika, tulikuwa tuna maeneo ya Wahe, tulikuwa tuna maeneo ya Kitasengwa, yani maeneo yote ya umeme ulikuwa hujafika. Tulikuwa tuna maeneo ya Kitwiru, tulikuwa Kitwiru B na A, kote umeme umeshafika. Kwa hiyo ndio maana nakwambia as serikali kumebasti. Lakini ukienda kwenye masuala ya elimu, masuala ya elimu sisi Iringa bahati nzuri tuna swala la shule kwetu ni awali mpaka vyuo vikuu. Yaani jimbo lina shule za awali, msingi, sekondari, high school, vyuo vya kati mpaka vyuo vikuu. Kote tunako. Sasa ukiangalia kwa mfano, sisi tulikuwa tuna upungufu mkubwa wa madarasa kwenye shule zetu za msingi, na tuliomba tujengewe madarasa. Kwa hiyo kwenye shule za msingi tulitoa madarasa zaidi ya 50 ambayo tumejenga pale na kusababisha shule zetu za msingi zisiendelee kuwa tena na ule msongamano. Lakini apart from that, tumeongezewa shule ambazo hatukuahidi. Hatukuahidi wakati tunaomba kwamba kuna shule tutajenga mpya za msingi, ila tulisema tutajenga madarasa. Kwa madarasa 50 yamejengwa na maboma yamemaliziwa, lakini kuna shule 5 za msingi ambazo sisi tumeongezewa. Kuna shule mpya tumejenga Kipululu, inaitwa Kipululu Primary. Serikali imetoa fedha. Na tuna shule nyingine ambayo imejengwa Kihesa, shule shikizi inaitwa Uhuru Primary, na yenyewe serikali imetoa fedha. Tuna shule nyingine ambayo imejengwa Zizi.
Mheshimiwa Jesca, nikikusikiliza vizuri unanieleza miradi ambayo serikali kuu imefanya.
Ndio.
We mbunge wa Iringa mjini umefanya nini kama hayo yote yamefanywa na serikali?
Mimi sasa kama mbunge, ndio maana nimekuambia pale nina 95. Kwa sababu jukumu langu la kwanza ni kusimamia yale yaliyoahidiwa na serikali yatimie.
Fedha zako za mfuko wa jimbo zimetumikaje Jesca?
Fedha za mfuko wa jimbo, yani tatizo watu wanafikiriaga zile fedha za mfuko wa jimbo mbunge anaondoka nazo kwenye basket. Hamna. Yaani zile fedha ni za unapewa na serikali, zinaingizwa kwenye halmashauri. Umenielewa? Na CAG anazikagua. Kwa hiyo zikiingizwa kwenye halmashauri, katibu wako ni mchumi wa halmashauri, ndo anayekuwa katibu wako. Wewe ni mwenyekiti wa ule mfuko. Na kunaundwa kamati kama zilivyo kamati nyingine za halmashauri. Tuna kamati ya elimu na afya, mazingira, sijui kamati ya ardhi. Sasa kwenye zile kamati kuna kamati ya mfuko wa jimbo ambako wanawekwa wataalamu, unakuwepo na wewe mbunge ndo mwenyekiti, mchumi anakuwa katibu wako. Hela zile huzikuti, zinaingia kama zinavyoingia hela za serikali jimboni. Kwa hiyo pale zile fedha kazi zinayofanya, kuna miradi ile ambayo imeanzishwa labda na serikali kuu, aidha walikadiria kidogo, si ndio Au kuna miradi ya dharura Wewe kama mbunge sasa ndo unatumia zile fedha. Mimi mfuko wangu wa jimbo kwa mwaka wa kwanza nilikuta kuna changamoto kubwa ya zahanati kwenye eneo la Isakalilo. Kwa hiyo milioni 30, kwanza nilikuwa napewa milioni 36 tu. Kwa hiyo milioni 30 nzima ilipelekwa kata ya Isakalilo kujenga zahanati Mkoga. Kwa hiyo serikali walivyoona kwamba tumeelekeza zile fedha zote kule na zimeanza, na kweli tulijenga msingi na kila kitu, wao wakatuletea. Sasa ile haijawa tena zahanati, imekuwa ni kituo cha afya. Kwa hiyo wakatuletea fedha kukiongeza zaidi kuwa kituo cha nini? Cha afya. Kwa hiyo ni fedha ya kwanza. Hii milioni 6 ilimalizia kazi nyingine. Mwaka unaofuatia tulikuwa tuna upungufu mkubwa wa masuala ya vyoo kwenye jimbo letu, especially kwenye shule za msingi. Kwa mimi nilichotoa milioni 25 kwa mfano kutoka kwenye mfuko wa jimbo katika hizo 36, tukapeleka kwenye mradi wa kufyatua tofali. Kwa hiyo tulinunua mifuko ya simenti tukafyatua tofali ambazo zilikuwa zinagawanywa kwenye shule za msingi zenye matatizo ya vyoo. Kwa sababu serikali ilijenga hizi shule, lakini hata ilikuwa inaongeza madarasa, lakini bado kulikuwa kuna miundombinu kama vyoo bado ilikuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tuliendelea kupushi kwenye masuala ya vyoo. This time tukaongezewa kidogo fedha ya mfuko wa jimbo ikafika milioni 56. Kwa hiyo ilipofika milioni 56 kuna changamoto zilikuwa zinatokea. Kwa mfano mwaka juzi 23 24 kulitokea mafuriko, mvua zilikuwa kubwa. Kwa hiyo sisi miundombinu yetu ya barabara mingi ilikatika na mafuriko yalienda kuathiri sana nyumba za watu. Kwa hiyo kuna mifereji mingi, hata TARURA wenyewe walikuwa pia wanapungukiwa kwenda kublock yale maji kuingia kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo tulipeleka fedha nyingine karibu milioni 9 TARURA, lakini kuna korongo moja kubwa sana lilikuwa linabeba maji, liko maeneo ya kata ya Mwangata, Mawelewele. Kwa kule nako itakiwa tu inject milioni 9 kwa ajili ya kuchimba na kufukua lile korongo ili maji yaendelee kufuata mtaro wake na yasiingie kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo hizo ndo fedha ambazo zilitumika za mfuko wa nini wa jimbo. Lakini lastly tumekuja kuzitoa, tumeanzisha program ya kujenga ofisi za kata kwenye jimbo letu la Manispaa ya Iringa, ofisi za mitaa, za serikali za mitaa. Sababu wananchi wengi walifika kwenye ziara wananiambia kwamba mheshimiwa, unajua mambo ya kuwa umepata tatizo unakwenda kwa mwenyekiti, let's say wewe ni baba mkeo kakufukuza, huna kwa kulala, unaenda kwa mwenyekiti kuripoti, unakutana na mwenyekiti sebuleni nyumbani kwake, it's not fair. Tunatamani tuwe na ofisi ambazo zitakuwa na privacy na heshima. Tukaanzisha mchakato wa kujenga ofisi za serikali za mitaa. Kwa hiyo na kwenyewe tulichofanya ni kuwasaidia wananchi, anzeni, inueni maboma, mheshimiwa mbunge natoa fedha kwa ajili ya kufanyia finishing. Lakini nyingine pia nafikiri tulipeleka peleka kwenye masuala ya madarasa ambayo maboma yalikuwa hayajaishi. Na hizo ndo za mfuko wa jimbo zotaka wewe. Sasa ukitaka nyingine kama mbunge nimefanya nini? Bahati mbaya tu umeniita hapa, lakini ningekuletea likitabu. Mimi nina likitabu likubwa liko hivi. Kwa kila kitu kinachofanyika na mimi personal kinaandikwa kwenye kile kitabu. Kwa mfano mwananchi alikuja ofisini kwangu, anaandikwa alikuja siku gani, akasikilizwa shida yake, ikatatuliwa. Naandika nikamsaidia shilingi ngapi. Zipo issues ambazo nimeziaddress. Kwa mfano kuna watoto unakutana na mazingira magumu, na I'm proud of that kwa sababu kwa mfano na kijana mmoja alikuwa mfaulu vizuri sana ambaye ni shule ya kata, lakini ule mtoto mama yake ana matatizo ya afya ya akili. Ni wale ambao tunasema ni mtu mwenye kichaa kabisa anayekula kwenye madamu. Of course mimi yule nilikuwa nimemzoea yule kichaa, si nimemzoea na yeye amenizoea. Kwa hiyo kila akiniona nipo atakuja, ataongea na mimi, atanaomba hela, naenda kula na watoto, ananiambia hivyo, mimi nitampa hivyo. Kwa hiyo kila akiwa akiniona gari lazima aje. Kwa hiyo na mimi namsaidia. Sasa it was sijui sasa sielewi, labda yule mtoto wake aliona kwamba namsaidia na yeye akazunguka kwa namna tofauti, akaja ofisini kuomba msaada wa kusoma. Na alikuja akanieleza na akaniambia, mama, ukimwambia yule kijana mama anasema tu mama yangu anaumwa, babangu simfahamu. Si ndio? Okay. Anaumwa nini asemi? Anasema tu mama yangu anaumwa. Nikamwambia sawa, wewe kamwambie mwenyekiti wa serikali ya mtaa uje naye. Kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndo akaja naye. Alivyokuja ndo akaniambia huyu mama yake ni kichaa na ni fulani. Kumbe ndo yule rafiki yangu. Sasa cases kama zile, kama mbunge huna namna, lazima uchukue responsibility. Kwa hiyo kabidi nianze kumchukua kijana kumsomesha, nashukuru saizi ni daktari ajitolea.
Na
Kwa hiyo ziko cases kama hizo nyingi.
Nimemsikia mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa CCM mkoa wa Iringa Fadhili Ngajilo akisema atawania ubunge.
Ndio.
Nimemsikia anasema anawania ubunge kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu pale Iringa mjini kwa sababu Iringa inahitaji sauti ya wananchi ambayo imekosekana kwenye masuala mengi muhimu yanayowahusu wana Iringa.
Yeah.
Mambo haya yote unayosema umefanya hukumwambia Fadhili au Fadhili hayajui
Sasa mimi
au unatupiga fiksi sisi ambao hatupo Iringa mjini?
siwezi kumfuata Fadhili nikamwambia direct kama yeye peke yake. Yeye anakuja kwenye mikutano, yeye yule ni kiongozi wa chama, anafahamu mambo ya ilani, tukifanya utekelezaji yeye anapelekewa ripoti, anajua.
Anajua,
Tukiwa kwenye kuelezea utekelezaji wa ilani anakuwepo. Alafu ukisema kwamba wananchi wa Iringa wanahitaji sauti, of course kila mbunge ni sauti ya mwananchi, kwa sababu ndo kazi iliyotuleta bungeni.
anaona kama umepwaya pengine, ndio maana yeye anasema kwamba Iringa inahitaji sauti ya mwakilishi ambaye atazungumza vizuri changamoto za wana Iringa.
Ni kweli, yani kila mbunge atakayegombea atasema hivyo, yani hata mimi nitasema hivyo, kwa sababu kazi kubwa ya mbunge ni kuwa sauti ya watu. Kwa hiyo ndo sauti ya watu. Kwa hiyo alivyojipima, anajua na yeye ana vitu vyake, ana mipango yake, ana vision zake anazojua labda anatakiwa kuwa sauti ya Wanairinga. Lakini mwisho wa siku waamuzi ni Wanairinga. Yani utakaposema kwamba tunahitaji sauti, watu wataangalia mbunge wetu, je, uaga asemi, anasema? Yani hiyo sio issue, kwa sababu mimi wananchi wa Iringa kule kwenye mikutano naongea nao kila siku, wanajua kero zao nazileta bungeni zinasikika, nyinyi wenyewe mnafahamu nasema na mnaona nasema. Kwa hiyo kila mbunge of course ni sauti ya wananchi. Kwa hiyo kwa hilo mimi namkaribisha, lakini option ya mwisho itakuwa ni wananchi wao wakiamua Jesca aendelee kutuwakilisha, it's okay. Wakiamua mtu mwingine yoyote akiwemo Fadhili awakilishe, it's okay, kwa sababu ile ni uwakilishi wa wananchi na ni haki ya wananchi kumtaka wao wanayemtaka.
Presha yako ya uchaguzi ipo juu kiasi gani tunavyozungumza muda?
Sina pressure yoyote, yaani hapa ukinipima nina normal, kwa sababu kwanza namshukuru Mungu miaka 5 nimemaliza, na siwezi kuwa na pressure kwa sababu ubunge ni part time job. Yaani unajua huku duniani unatakiwa sisi kwenye Biblia unaambiwa linda sana moyo wako kuliko jambo lingine lote unaolinda, kwa sababu ndiko chemchem za uzima wako zinakotoka. Yaani mwili unatoka, chemchem zako zinaanzia kwenye moyo wako, na mambo ya pressure hizi yanakwenda kuathiri moyo, na yakiathiri moyo manake wewe unajiondoa uhai wako. Sasa kuna mambo mengine lazima ukubali tu kwamba haya mambo ni ya kupita, nitafanya kama ambavyo sikuzaliwa kuwa mbunge.
Mbona unazungumza kama umeshajiandaa kushindwa uchaguzi,
No, yani hamna mtu anashindwa. Na nataka nikwambie hata tukipiga kura leo nashinda. Pale Iringa mjini nashinda. Lakini nachotaka kusema ni hiki hapa. Wewe hutakiwi kuchukulia ubunge kama nyumba ya kobe. Kila siku narudia hapa kwamba kobe akitolewa lile nyumba amefanya nini? Amekufa. Wabunge walikuwepo, umenielewa, na wanatoka, na wewe umechukua ubunge kwa mwenzio, na wewe utatoka, ataingia mwingine atachukua. It's not war. Yani ile kazi ni ya kurelax. Unatakiwa urelax kwamba this time ni mbio za kijiti. Sasa ushaona mbio za kijiti, mtu anakimbia na kijiti anapitiliza kwa mwenzie ampi anaenda. No, that's not hiyo sio mchezo, sio game. Lakini ubunge always ni nafasi ya kubadilishana, lakini it's a part time job. Yani chukulia it's a part time.
lakini we bado unautaka pale Iringa mjini.
Yani sio tu nautaka, lakini kama wananchi wa Iringa wataona kwamba Jesca anastahili kuendelea kutuwakilisha, niko tayari kuendelea kuwakilisha, wala sina shida, kwa sababu Iringa ni kwangu na wale ni watu wangu.
Tunarudi hapa muda sio mrefu, dakika moja hivi, mapumziko mafupi, nitarudi. Nipo na Jesca Msambatavangu, mbunge wa Iringa mjini mwaka 2020 2025. Miaka mitano ya ubunge imekamilika na mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi umepamba moto na vyama vingine pia vinaendelea. Tukirudi hapa tazungumza mambo kadhaa yanayohusiana na mchakato huo, kwa sababu taarifa za pale Iringa zinaonyesha makada wengi kweli kweli wanahitaji kumrithi Jesca Msambatavangu. Mmojawapo ni Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini mwaka 2010 mpaka 2020. Sasa hivi akiwa kada wa Chama cha Mapinduzi anataka kuwa mbunge kwa mara nyingine tena, lakini safari hii akitumia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Na Jesca yupo ulingoni kuvaana na hao wote. Tutazungumza zaidi tukirejea.
One on One with Charles William.
Hii ni One on One na hapa bado tupo na mazungumzo na aliyekuwa mbunge wa Iringa mjini. Nazungumza 2020 2025 Jesca Msambatavangu, na mazungumzo yetu Jesca yalikuwa yanagusia mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao umejaa mvutano mkali sana. Peter Msigwa kugombea ubunge Iringa mjini pale inakupa pressure kiasi gani? Kwa sababu watu, nilikuwa nasoma habari baadhi ya watu ambao wanasema wamezungumza na wananchi huko mtaani, wakiweka kwenye mzani mambo aliyofanya Peter Msigwa na Jesca Msambatavangu, ni kama wanaona Msigwa alikuwa mbunge mwenye nguvu zaidi. Nimeona habari imeandikwa na mwandishi anaitwa Francis Godwin kutoka Iringa. Sijui kama nawe uliisoma kidogo.
Sijaisoma na sijaiona. Yeah, all in all, siasa ni propaganda. Siasa ni propaganda na inategemea iko engo gani. Sasa watakaoamua ni wananchi. Na kwa sababu mambo ya kufanya, yani mtu kafanya nini, yani sio vitu vya kwamba utaviongelea, watu wanaviona kwa macho. Ni visual.
Kwenye habari yake mwandishi Francis Godwin. Kwanza unamfahamu huyu mwandishi?
Nafahamu vizuri sana.
Yes, yeye kwa sababu anasema kwenye habari ambayo nimesisoma, anasema amfanya mahojiano na wananchi wa Iringa mjini. Wanasema Jesca amekuwa hazungumzii matatizo ya Wanairinga, ila wanamsikia tu anazungumzia nguvu za kiume, anazungumzia wanaume kupigwa, anazungumzia masuala ya kijinsia zaidi, masuala ya wananchi wa Iringa mjini na masuala mazito ya kitaifa hazungumzii.
Labda kama ni mwandishi mwenye uelewa na ni mwenye weredi mkubwa, lazima udifferentiate sasa. Yapi hayo anayofikiri yeye ni ya matatizo ya wananchi wa Iringa? Yapi? Kwa sababu mimi naweza nikaongea na ikawa ni shida. Naweza nikaongea masuala ya familia na ikawa ni tatizo kubwa kwenye jamii. Kwa hiyo mimi kama mbunge nitawakilisha wananchi wangu kutokana na yale ambayo nakutana na wananchi wangu wanakutana na tatizo. Kwa mfano sisi Iringa tuko tuna changamoto kubwa sana ya ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanawake. Sisi Iringa ndo ambao wakati fulani tulikuwa tuna kesi moja ambao watoto walifanyiwa ukatili karibu watoto 14 kwenye shule. Na tukaondoka mwaka unaofuatia tena kuna watoto mtaa fulani walifanyiwa ukatili zaidi ya 10 na mtoto mwenzao. Na hata ukienda kwenye data zetu za kitaifa bado inaonekana tuko kwenye rank kubwa. Source kubwa ni nini ya kufanyiwa mambo ya ukatili kwa watoto? Source kubwa ni kutokuwa na familia ambazo ni stable. Unaona, yani ni changamoto inayotokana kwenye familia. Na familia inapokuwa haina msimamo, maana mtoto anaachwa luzi. Akiachwa luzi anakuwa yeye ni muhanga wa kufanyiwa kitu chochote cha ukatili. Kwa hiyo sasa mimi kama mbunge nitaongelea changamoto kubwa ni nini? Kule kwenye familia kuna shida gani? Kwenye familia kwenyewe kuna ukatili. Kwa nini familia nyingi haziwezi kukaa na kulezi watoto wao tukapata watoto walio bora, au tukawalinda watoto wetu na ukatili, au tukaondokana na zile tabia? Kwa nini watoto wengi labda wanakwenda kujiunga kwenye ndoa za jinsia moja, kwenye ushoga? Kwa nini? Ukiangalia shida inakuwa ni kwenye malezi. Malezi yanaanzia wapi? Kwenye familia. Kwa nini familia imeanguka? Unakuta kwamba kule kwenye familia imeanguka labda ni kutokana na wale wanandoa wawili, mama na baba, wanafanyana ukatili. Sasa ukatili huko aina nyingi, huko kwenye tendo la ndoa, huko kwenye ukatili wa kiuchumi. Mmoja anaamua sasa aresign, aondoke kwenye ndoa. Anapoamua kuondoka na kuiacha ile ndoa, manake ameacha familia. Ndo hapa sasa unakuja kukutana na tatizo na changamoto kubwa kwa watoto. Sasa kama mbunge lazima nitengeneze, na kutengeneza hoja ni art. Lakini kingine mimi kama mbunge najua kwamba nao wananiambia, yani mimi nakwenda kule na naongea na wananchi wangu.
Kwa mfano, wakati fulani nimefanya mkutano, kuna sehemu moja la Kihesa Kilolo ambapo hiyo changamoto kubwa ilitokea ya watoto kulawitiwa.
Changamoto ya nini?
Nikaenda kufanya mkutano pale na nikawakusanya wananchi wote, wanawake na wanaume. Haya jamani, changamoto hii inasababishwa na nini? Alisimama mwanaume kwenye kamera kabisa na akasema, Mheshimiwa Mbunge, sisi sasa hawa wanawake nyinyi ndio mnaowaangalia zaidi, ndio mnaowapa mikopo. Sisi tunaonekana hatuna maana, lakini hawa wanawake hata tukienda dawati pale polisi, mimi najua kabisa mke wangu amenifanyia kitu kisicho kizuri, nikienda kuripoti dawati mimi sisikilizwi, anasikilizwa mwanamke, mimi nawekwa ndani. Kwa sisi tumeamua kuacha, tuache wanawake na watoto wao. Sasa ungekuwa wewe mbunge pale ungekuja kupresent nini bungeni? Lazima useme, lazima watoto wa kiume wawezeshwe kiuchumi na wao wawe na nguvu kwenye familia kama ambavyo tunawezesha watoto wa kike. Lazima nije niseme kwamba lazima usawa uwepo, waangaliwe watoto wa kiume, waangaliwe na watoto wa kike, waangaliwe vijana wa kiume, waangaliwe na wa kike. Na imezaa matunda. Serikali ilisikia ikaona ni hoja ya msingi. Leo kwenye mikopo ya 10% tulikuwa tunawapa vijana miaka 35, leo tumekwenda mpaka 45, ili tuchukue kundi kubwa la wanaume nao waingie pale, vijana wa kiume. Na vijana wa kiume wakiwezeshwa kiuchumi, maana yake ni kwamba ataenda kuiwezesha familia, atampunguzia pia yule mama mzigo wa kumlea familia peke yake, lakini atajengewa na yeye ataheshimika kwenye familia. Umeelewa? Lakini tutapunguza ndoa za jinsia moja. Sababu mtoto huyu wa kiume anakwenda familia huku imevunjika, anachukuliwa anakwenda kukaa na mtu tu, au anakwenda kukaa na baba wa kambo au na mama wa kambo. Yule baba wa kambo anaanza kumwingilia yule mtoto wa baba mwingine ambaye alikuja na mke wake kinyume cha maumbile, mtoto yule anageuka kwa shoga. Kwa nini usiseme? Mbunge yote mwenye akili timamu anatambua kwamba chanzo cha taifa bora ni familia kwanza. Kwa lazima kwanza tujenge familia zenye mwelekeo, strong family, ambazo zitatufundishia watoto wakawa na discipline, wakawa na wenyewe ni familia bora, then tutapata taifa bora. Tusije kupambana huku na matunda. Kwa hiyo hiyo ni hoja, na huyo ameongea kwenye engo moja. Lakini kwa maana ya kuongea pamoja na hiyo familia, bado wananchi wa Iringa wanafahamu kwa majina, kwa kata. Nilitaja kata ambazo zinaombewa barabara, nilitaja kata zinazohitaji umeme, nilitaja kata zinazohitaji shule. Yaani wewe nenda kwenye clip. Bahati nzuri mimi ni mbunge ambaye naongea bungeni. Utaona clip zangu ziko kibao. Tumekuja tumeongea masuala ya mental health. Hilo ni swala la kitaifa.
Na wanasema ulikuwa unazungumzia matatizo ya nguvu za kiume na matatizo ya wanaume kupigwa na kushindwa kusema. Ni kama kana kwamba hayo ndo mambo makubwa yanayowasibu watu wa Iringa.
Sio watu wa Iringa tu. Yaani hilo ni tatizo la nchi nzima.
Unasababisha wanasema baadhi ya hoja zako zinasababisha badala ya kuipa hadhi Iringa, watu wa Iringa wanaanza kuonekana sasa mbunge wao analalamikia tatizo lao la nguvu za kiume na tatizo la kupigwa na wake zao.
Ngoja nikwambie, wameenda Azam TV. Wewe usichukulie tu kupigwa na nguvu za kiume. Nenda kaangalie msingi wa hoja ilikuwa ni nini. Msingi wa hoja ilikuwa usipomwezesha mtoto wa kiume, hii ndio mbegu ya taifa letu. Akikosa confidence, umenielewa eh? Akakosa huyu mtoto wa kiume kuwa ni mwanaume ambaye ni bora, umeua mbegu ya nchi. Kwa sababu kwa mtu yote anayefahamu mwenye akili timamu, sisi uzao wetu unapita kwenye mwanaume. Hata uzao wa ng'ombe unapita kwenye ng'ombe dume. Ili wewe ulee uzao wako lazima umlee mwanaume ili uwe na mbegu bora. Hata mbegu bora inaangaliwa kwenye kiume. Umenielewa? Kwa hiyo unapomjengea mwanaume confidence kwanza, uchumi, unaona, mentally anakuwa yuko okay. Na hii ni African culture. Yaani ili mwanaume aheshimike anatakiwa kuprovide. Hana anacho provide. Akija kwenye familia ataheshimika? Asipoheshimika lazima atajifeel, atajifeel, atajiona mdhaifu. Akijiona mdhaifu hawezi kufikiria vizuri kuzalisha kiuchumi na kuzalisha kwa aina nyingine. Kwa maana hiyo hamtakuwa na taifa bora. Na ndio haya sasa watu wanakwenda, kuna wakati sehemu nyingine, hasa wewe unasema nimeongelea Iringa, lakini kwa sehemu nyingine kwenye nchi hii Ilionekana watu walisema, ilionekana watu walikuwa wanatoa wanaume kwenye nchi ya jirani wanawaleta pale kwa sababu wanaume wa pale walikuwa hawana uwezo, lakini sio hawana uwezo, hawana confidence tu. Umenielewa? Na confidence inajengwa kwa mtu kuwa na financial power, yani power ya kiuchumi. Umenielewa? Sasa tunaanza kupata mbegu za mataifa mengine ambayo kwa kweli mataifa yenyewe yani ya ajabu ajabu. Halafu sisi wa kwetu tunawadidimiza. Kwa nini tusiwasaidie? Na nataka nikwambie kitu kimoja leo. Many kingdom ilikuwa created. It was built. Yaani unajua ufalme wa wanaume umejengwa. Na ulijengwa kwa nguvu kubwa. Ulijengwa kiimani. Hata ukienda kwenye imani za dini unaweza kuona yani tayari ulikuwa unajengwa ufalme wa kiume. Lakini Mungu mwenyewe alimwanzishia wewe mwanaume kuwa mbegu. Na akamwambia Adamu utatakiwa kuprovide. Ata provide vipi kama hawezeshwi? Leo tuna watoto wamaliza vyuo vikuu. Usipoangalia kwamba watoto wametoka huku wana taaluma hii wawezeshwe hivi, unategemea watakuwaje? Watabaki wanakata tamaa, watavuta bangi, watakunywa mapombe, watapotea. Then utakuwa umepoteza nguvu kazi yako.
Jesca, tuna dakika chache hapa zimebaki. Nitaka tumalize kwenye mambo kadhaa machache, lakini la kwanza kwenye hawa wanaume unaopambana nao, maanake Iringa mjini sijaona mwanamke. Ukiangalia wakili Moses Ambwindile, alafu kuna Nguvu Chengula, kuna Peter Msigwa, majina hayo ambayo yanatajwa zaidi ama kujadiliwa zaidi, japo wagombea ni wengi, lakini wakili Moses, Nguvu Chengula pamoja na Peter Msigwa na wengineo wengi ambao wamejitokeza, bila kumsahau Fadhili Ngajilo, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi huyu, jumuiya yako.
Wakili msomi.
Sasa nani anakutisha zaidi kwa maana ya nguvu zake ndani ya chama?
Hamna anayenitisha. Hamna anayenitisha. Wale wote nimeshagombea nao nikawagaragaza. Hey, Nguvu Chengula niligombea naye, Fadhili niligombea naye, Msigwa ndo nilimtoa akiwa upinzani. Mwingine nani? Umesema nani? Moses. Labda huyo wakili msomi ndo mpya. Yaani hapo mpya ni wakili msomi Moses, huyo ndo mpya. Lakini Nguvu Chengula mimi nilimgaragaza. Nani Fadhili Ngajilo nilimgaragaza. Msigwa ndo nilimnyofoa kabisa kutoka, yani akiwa opposition ndo nilimtoa kule kule, nilimpigia nje. Sasa saizi amekuja labda huku kwa sababu amekuja ndani. Anyway, lakini na unahamisha battlefield tu, unakuwa kama tai.
Na makada kama Ibrahim Ngwada, Islam Huel.
Yani wote mimi Ibrahim Ngwada tuligombea naye. Kwa hiyo the same game, the same players. Kwa hiyo tunajuana vizuri, tutacheza huo mchezo, tutaucheza tu vizuri. Lakini mwingine ambaye nani umesema mwingine?
Islam Huel.
Islam Huel tunamkaribisha, ni mwana CCM. Kwa hiyo hamna shida. Hiki kiti ni cha Chama cha Mapinduzi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaruhusiwa kuja kwa wingi wao. Jipime, ukiona unatosha unakuja. Na unakuja hapa kuwakilisha wananchi, sio unakuja kupambana na Jesca. Yaani wewe unakuja kuwakilisha wananchi wa Iringa. Sasa tutashindana kwa hoja na wananchi watapima nani anatuwakilisha vizuri. Na tutaingia humu, wewe usianze kusema mimi wakati ule nilikuwa nje, nilikuwa wapi? Tutakupima kama mbunge ulifanya nini. Period. Kwa sababu ubunge, tukishaingia bungeni pale itikadi zetu za vyama zinakuwa pembeni. Yaani tukiingia bungeni itikadi za vyama zinakuwa pembeni, tunakuwa kama wabunge sasa. Hasa kwa hiyo kuna uzuri sana wa kupima namna hiyo. Tutapimwa kama wabunge, tutapimwa kama makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wala hiyo hainipi shida. Mimi kama mbunge niliyoko madarakani, kwanza nawashukuru wananchi wa Iringa, lakini pia ile inatupa uhai kwamba Chama cha Mapinduzi hata likitokea lolote bado kina wagombea tu. Wanaweza kwenda kuwakilisha.
Unaionaje hali ya upinzani kwa maana ya vyama vya upinzani jimbo la Iringa mjini?
Sisi Iringa mjini huwa tuna vyama vya upinzani vipo. Na huwa hatuna shida nao. Tunaendelea, tunaishi nao. Na tunapambana nao.
No reforms, no election imefika Iringa mjini?
Ya, ipo, wapo. Ya, wapo. Ya, wapo. Sasa sijui kama wao wanakuja kwenye election au hawaji.
Manake nyie mnajiandaa na uchaguzi, lakini wenzenu Chadema wanajiandaa kuzuia uchaguzi.
Kuzuia itawezekana. Hiyo ni issue ya katiba. Uchaguzi sio issue ya chama fulani.
Uchaguzi ni issue ya kikatiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inatutaka kila baada ya miaka 5 kufanya nini? Uchaguzi. Na nchi ina vyama vingi. Sasa tuwezi kufuata chama kimoja kwamba chama kimoja kimeamua tusiingie kwenye uchaguzi kinavunja katiba ya nchi, watu wote tukubaliane nao hao. Kivipi yani? Kwani wao wana umuhimu gani tofauti na vyama vingine vyote ambavyo vinakubali kuingia kwenye election?
Wanataka uchaguzi uwe huru na haki ili wananchi nguvu yao ya kuamua.
Unaanzaje kulalamika? Si ndio uingie uone kama utakuwa huru na haki?
Wameshaingia, wamekutana na mambo ambayo wanasema wamefanyiwa mambo ndivyo sivyo.
Wameingia zamani, sasa huu wanaujuaje kama utakuwa huru na haki?
Wanasema
Sasa hivi kuna 4R.
wakiangalia.
Unaangalia political will kwanza ya mtu aliyoko madarakani. Rais mwenyewe ana political will kwamba tufanye zile 4 zake R. Na kwa kuonyesha hiyo political will kawafuata wale, kaenda kakaa kwao, kaongea nao, kaenda kwenye vikao vyao. Si tumemwona siku ile kavaa na kitenge kabisa, kaingia kwenye events zao kuonyesha kwamba yuko willing.
Lakini wenyewe Chadema kwa mfano wanasema walikuwa na matumaini makubwa na Rais Samia, lakini mambo waliofanyiwa kwenye uchaguzi wa vijiji, mitaa na vitongoji Novemba 2024 wameshangaa jinsi wagombea wao walivyoenguliwa, bila wameenguliwa wagombea wao, lakini hata sehemu walizogombea wanasema kutangazwa ilikuwa ni mtiti wa watu mpaka kujeruhiwa na kuuawa.
Walifanyiwa nini? Ngoja nikwambie, hata sisi vyama vingine hatutokubali kwamba wewe majina wewe yanaandikwa pale, waliogombea ni hawa hapa, anayeweka pingamizi ni mgombea mwenzio. Hata sisi CCM hatutakubali Yani rais awapendelee tu kwa sababu tu anataka silence. Hatutakubali. Tunataka tushindane kwa vigezo vilivyowekwa kikatiba. Wewe ushaambiwa jaza fomu hivi. Kwa mfano mimi najaza fomu yangu pale, nikaandika natoka chama cha CCM. Hakuna chama kilichosajiliwa kama CCM labda. Chama ni Chama cha Mapinduzi. Umekosea, mimi nakuwekea pingamizi. Sasa ukitolewa sio kwamba rais amehusika au CCM imehusika, umetolewa kwa uzembe wako. Wewe kwa mfano umepewa fomu ya mgombea, si ndio? Eti tulikuwa tunaenda kurudisha fomu, fomu imenyang'anywa, CCM wamenyang'anya. Wewe unajuaje kama aliyenyang'anya ni CCM? Lakini nyinyi mnatakiwa kuwa makini, huyu ni mgombea wenu, kwa nini fomu atembee nayo popote tu?
Lakini wanavamiwa na watu wasiojulikana
Sasa ni wasiojulikana. Samia anahusikaje?
wenye silaha. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi itakiwa kuwa na ulinzi wa kutosha kuwatia nguvuni hao watu
Wakina nani kwa mfano? Sisi tuna ulinzi wa kutosha.
wanaovamia watu na kupora fomu.
Wao wenyewe kama wenyewe. Hiyo hujaisikia sisi wenyewe kama vyama vya siasa tumetekana wenyewe kwa wenyewe.
Na wewe umewahi kutuhumiwa
Hata mwenyewe nimewahi kutuhumiwa kumteka mtu wakati hata sijui, yani hata sijui hiyo nini iliendaje. Lakini mpaka kesho watu wanakuambia Jesca alimteka mtu. Na mimi ndio maana nakuaga natetea sana kwa sababu mimi mwenyewe nilisingiziwa, si kweli.
kumteka Rose Kamili ni.
Na Rose Kamili leo yuko CCM na ni mwenyekiti wetu, kamuulize kama kweli Jesca alikuteka. Tena alale mahali pema peponi nani, Jaji Werema yule alikuwa AG. Bahati nzuri AG yule nasema kwa sababu pia kafariki saizi. AG yule ni ndugu yake na Rose Kamili. Siku moja akaniambia bungeni, tukakaa tukaongea. Jesca, hili tukio kwani liliendaendaje? Nimemuuliza, yani yeye mwenyewe Rose Kamili alimwambia AG haelewi hata tukio liliendaendaje. Pale polisi alikuwa anaulizwa mbele ya kuu yote ya mkoa. Mtamke huyo Jesca unayosema aliyekuteka hapa yupo? Rose Kamili anasema hayupo, na mimi niko pale pale.
Lakini Jesca, wewe kama mama, ukiacha UCCM wako, unajisikiaje ukisikia kuna watu wametekwa na miili yao imepatikana wakiwa wamefariki na walioteka lakini walioteka hawapatikani?
Mimi najisikia vibaya sana. Mimi najisikia vibaya sana. Na hii ndio maana tangu enzi za Mwalimu Nyerere tuliambiwa ulinzi wa taifa letu. Mimi mwenyewe Iringa pale ashanikuta na vijana wangu wawili, yani wamepotea, yani hata tuelewi imekuwa kwaje, na nilisema bungeni. Umenielewa? Ulinzi wa taifa letu ni jukumu la kila mmoja wetu. Kwamba polisi watajua kila wakati uko wapi, unafanya nini. Kwa mfano mimi nimetoka zangu huko, au nilikuwa napata kidogo sijui chai kwenye mgahawa, au mwingine ametoka na baa anarudi, ghafla ametokea watu wamemchukua na akapotea. Yaani sisi wenyewe tunataka sasa tubadilike, yani sisi wenyewe tuangalie. Unajua issue ya nchi yetu sisi pia nafikiri lazima tukubali sasa kubadilika, kwa sababu ile hali ya usalama iliyokuwepo na amani ilivyo sasa tunaitake it in a different way. Lazima tukubali kwamba sasa dunia inabadilika na watu wanabadilika na utaalamu. Kadri utaalamu wa vitu vingine unavyoendelea na utaalamu wa uovu nao unafanya nini? Unakuwa. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba sisi wenyewe lazima tuwe na ile discipline ya self defense. Usijiachilie sana ukamwamini kila mtu. Hiyo nayo ni shida.
Kwa unawataka wananchi wajilinde wenyewe.
Yes, yani kuna wakati fulani we mwenyewe kwanza anza kuchukua measures zako. Kwa mfano kijana wangu mmoja amekuja amefuatwa na watu, wameongea na mke wake, ameondoka, wameenda wanatembea, baadaye wanamtafuta hayupo. Sasa jamani ilikuweje? Wamekuja tu kama ndugu, kama marafiki, wamemchukua. Na tunaanza wiki, mwezi tunamtafuta, hapatikani aliko. Unaona? Sasa ile ni ile confidence kwamba hawa hawezi kunifanyia ubaya, ni Watanzania wenzangu, ni Waswahili wenzangu, si ndio? Anaongea Kiswahili, rafiki zangu. Kumbe wakati fulani watu wanaweza wakakuchukulia, wakakufanyia kitu kisicho. Kwa hiyo sisi wenyewe kwanza
Lakini Jesca, mfano mtu anashushwa kwenye basi na watu wenye silaha za moto kwa nguvu, na baada ya siku mbili anapatikana akiwa ametupwa, amefariki. Katika mazingira kama haya wananchi watajilindaje?
katika sasa hizo kesi zenyewe za utekaji tunasema kwamba ziko za aina tofauti tofauti. Unaona? Sasa kwa mfano kama yule amekwenda vile, amekutwa watu wamekuja na silaha. Yaani sasa ndo hapo sasa. Na wale wale kwenye basi, wale watu walionyesha labda vitambulisho kwamba sisi ni askari. Yaani hapo umenielewa sasa? Watu watumia akili kufanya jambo. Kwamba mimi nimekuja kwenye basi na kuteka wewe. Nimeonyesha kitambulisho kwamba hichi hapa mimi ni fulani bin fulani, namchukua huyu. Au tu watu wamekuja na bunduki tunamtaka huyu, ameshuka naye na nyie hata hamwajui ni akina nani, wameondoka. Walikuja na nguo za polisi labda
Amkuja na nguo za kiraia, lakini wakiwa na silaha za moto, wananchi wakiona watu wana silaha za moto wanakaa pembeni.
za kiraia. Silaha za moto watu wanazo, kwani wewe hujui kama watu wana silaha za moto? Na kwenye nchi yetu na mara nyingi tu RPC kwa mfano unakuta mara nyingi tumekamata silaha sijui ziko, kwa sababu sisi tunazungukwa pia na nchi ambazo sisi tuna taratibu ya kumiliki silaha tofauti na nchi zingine, si ndio? Na tunazungukwa na nchi nyingi zenye machafuko. Kwa hiyo upatikanaji wa silaha pia zinaweza zikaingia kutoka nchi nyingine ndani ya nchi yetu, si ndio? Na zikafanya uhalifu kwenye nchi yetu. Yaani hiyo ndo pale tunarudi pale pale. Yaani hata sisi tuliokuwa mle kwenye basi, hivi tulioje nyie mnaomchukua huyu ni akina nani?
Kwa ulitaka wananchi wapambane na wale watu.
Naye lazima mseme kwamba bwana nyie, hebu kwanza huyo mnamchukua, hebu tunaomba kitambulisho. Sasa sisi mentality tu unafikiri yule ni nani? Ni askari. Sasa kesho anakuja kukutwa mtu kama vile unaanza kufikiria hivi ni askari ulimchukua au sio? Kila mtu hapa sasa ameingia kwenye nini? Kwenye giza. Umenielewa? La zamani mimi najua watu walikuwa kama hata askari akija nyumbani akija kumkamata mtu anaonyesha nini? Kitambulisho chake. Na mimi najiulizaga siku zote, kwani polisi si wanaruhusiwa kukamata? Si ni moja ya kazi yao? Kwa nini aje amteke mtu? Hivi mimi nikitaka kama polisi kuja kukamata wewe siruhusiwi? Sinaruhusiwa. Kwa nini amteke? Yaani ndio hapo nasema kwamba sisi wenyewe wananchi lazima sasa hivi tubadilishe mentality. Kwa sababu tumeshaona haya matukio yanaendelea na yapo. Tubadili mentality.
Unahisi rafiki yako, sijui kama bado rafiki yako au rafiki umekufa hivi karibuni, Askofu Josephat Gwajima alivyozungumzia matukio ya utekaji, kuna mahali aliteleza au alisema kitu halisi kinachowakumba wananchi?
Sasa hiyo unaona tu sasa unataka kuniingiza kwenye mtego. Mimi kwanza namheshimu kwa sababu ni askofu, ni bishop, namheshimu sana. Na mimi nilisikiliza alivyosema, vile alivyoongea nilisikiliza, ila kuna vitu fulani ambavyo mimi binafsi niliona kama hivi ndo vina extend. Kwa mfano kwenda kugusa zile nini zile za usalama, zile teuzi, utaratibu wa uteuzi.
Utaratibu wa kuteua wakuu wa usalama wa taifa.
Lakini pale alipoongelea kuhusu utekaji, sisi wote tuna sympathize, sisi wote tunajua kabisa kwamba hii sio sawa. Yaani sio sawa. Sidhani hata kama kuna kiongozi yote mkubwa, hata rais wa nchi, kwamba anafurahia kwamba watu wanatekwa. No. Hawezi. Haiwezekani. Kwani wewe ukiwa rais si unapenda tu kila ukiamka iwe yena yena, watu wakushangilie, wakusifu hivyo. Yaani mkae kwa harmony. Unapokuta kwamba mambo matukio kama haya yanatokea, ina maana unachafuka. Na wewe mwenyewe ulali, unajisikia vibaya. Kwa hiyo hamna mtu yote atakayekufurahia. Unaona?
Alafu kitu kingine sasa, nguvu yake. Unajua wakati fulani unatakiwa uangalie pia nafasi yako. Anayeongea ni nani? Unajua maneno yale yale aliyoongea Gwajima anaweza kaongea tu mlevi wa kule kwetu Iringa, labda kajilewea Ulanzi tuko naye akapiga akasema vile vitu. Asichukuliwe hatua. Lakini wewe mwingine kutokana na nafasi yako na influence yako ukiongea tayari watu wanaanza kufikiria vingine. Labda mimi nafikiria labda extent ya kuongelea yale masuala ya kuingilia ile nafasi ya uteuzi na vitu kama. Unajua kuna mambo mengine ni very delicate. Yaani lazima tukubaliane kwamba hata huu usalama tunaoona kwenye taifa letu umelindwa kwa gharama kubwa sana. Leo tusijione sisi kama tuko salama, Kongo wenzetu shida, wapo nchi zingine zote zinazotuzunguka kuna tabu. Ni kwa sababu watu waliheshimiana, watu walivumiliana. Unaona eh? Kwa hiyo mkishaondoa ile hali ya kuheshimiana, kuvumiliana, na mkawa viongozi wakubwa, mnaweza tu kusema lolote popote na mnaaminika kwenye jamii, watu wengine wakawaunga mkono, na anayekuunga mkono hujui anakuungaje mkono. Unajua wewe kwa sababu una uelewa mkubwa, unaweza kaongea kitu ukajua jinsi ya kukimanage. Huyu anayesikiliza akilipokea kwa uwezo wake na uelewa wake, anaweza naye akachukulia wewe unavyochukulia. Kwa hiyo ndio maana vyombo vya usalama vinakuwa makini sana kuhakikisha kwamba na sisi wabunge ni ma-influence. Wewe unajua mpaka watu wakukubali wakupe kura jimbo zima. Alafu jimbo kama majimbo ya Dar es Salaam au kama Iringa unavyoona miamba yote hiyo inayokuja kunikaba mimi saa hizi, alafu nishinde, wewe unaona mimi kwa kawaida. Kwa maana hiyo kauli zangu zinaweza zikawa ni sumu mbaya. Kwa hiyo lazima vyombo vya usalama vichukue tahadhari. Lakini mimi ninachoomba kwamba hili taifa ni la kwetu, kila mtu ajione kwamba ana nafasi ya kuhakikisha kwamba taifa letu linakwenda vizuri kwa kauli zetu, kwa matendo yetu, ili tuendelee kuwa na amani na utulivu, kwa sababu hii nchi ikiharibika hamna atakayekuwa na mahali salama pa kukaa. Ndio maana sisi kwenye Biblia tunaambiwa itakie amani nchi unaoishi, iombee amani, kwa sababu ndimo na wewe utakamoishi.
Jesca, wewe kipindi cha nyuma, sijui kama sasa hivi unaendelea, umewahi hata kukaa madhabahuni pale na kuhubiri hubiri kidogo? Sijui ulikuwa mchungaji ama vipi?
Yaani tatizo la Wakristo na Waislamu ni kutoelewa maandiko yanasema nini. Waislamu wanasema kila Muislamu ni mchunga wa mwingine, ni mchunga wa mwenzie, yaani kila Muislamu manake ni mchunga wa mwenzake.
Wa mwingine.
Lakini sisi tumeambiwa kwamba enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hata wewe hapo unatakiwa kuhubiri au kufundisha neno la Mungu.
Aha. Kwa ulikuwa unahubiri tu kama sehemu ya kutekeleza wajibu au ulikuwa mchungaji?
Mimi sina anointing ya kwamba nimepakwa mafuta kwa mchungaji.
Nataka
Lakini kwa Wakristo sisi tuna huduma tano ambazo Yesu alizianzisha. Kila Mkristo lazima afollow kwenye hizo. Ama utakuwa mchungaji, ama utakuwa nabii, ama utakuwa mtume, ama utakuwa mwalimu, ama utakuwa mwinjilisti. Hizi 5 ministry ndo spiritual ministry ambazo zipo. Achana na uaskofu. Uaskofu ni kazi unayotamani wewe. Lakini hizi ukiwa Mkristo lazima ufollow kwenye hizi. Alafu kuna 9, kuna vitu vinaitwa karama 9. Ukishajifunza neno, wewe umeshatumwa kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Unapopata fursa ya kuwafundisha wengine, unawafundisha. Na sio kila anayefundisha au amesimama pale kwenye mimbari ni mchungaji. Wengine tunakuwa walimu, tunapewa fursa na wachungaji tufundishe. Lakini sasa ukishikiwa na upako ndo unaweza ukatembea kwenye anga za kichungaji.
unaposikia kanisa limefungwa kwa sababu ya mahubiri ya kisiasa, haya mambo yanatenganishika kwamba mtumishi wa Mungu anapoona kuna jambo kwenye jamii, liwe la kisiasa ama la kibiashara au la kijamii, kulizungumza pale madhabahuni ni tatizo.
Sasa kwenye haya masuala ya makanisa, hata yani wachungaji na dini nazo zinadili na maisha ya watu,
Kwa ni sahihi mtu
na siasa nazo zinadili na maisha ya watu. Umenielewa? Lakini tumewekeana mipaka ya kikatiba.
mpaka uko wapi?
Tumewekeana mipaka ya kikatiba namna ambavyo hizo operations zitafanyika. Operations za kuhubiri Injili, operations za kuhubiri, operations za kuhudumia watu kisiasa. Unaona? Kwa hiyo zipo taratibu, na taratibu hizi ziko kwenye vyombo husika. Kwa wale ambao wanatupatia, ndio maana chama cha siasa kinasajiliwa sawa sawa na kanisa. Yaani Wizara ya Mambo ya Ndani inavyokupa tu ile certificate ya kidini na ya chama cha siasa ni sawa tu, isipokuwa tu malengo yenu ndio yatakuwa tofauti. Wewe itakuwa faith based na wao itakuwa ndo political, lakini vyote vinakwenda kuwahudumia nani? Wananchi. Kwa hiyo katika mambo ya kuongelea, mtaongelea maswala yanayowahusu watu, lakini hao ndo hapo mnatakiwa sasa. Ndio maana kuna kanuni, kuna taratibu ambazo zinawekwa kwa guide wote, ili msigongane, kwa sababu nyinyi wote mnadili na watu. Sasa unategemea mwanasiasa ninavyosema kwenye jukwaa ndivyo hivyo hivyo na mchungaji atakwenda kusema kwenye kanisa.
Kwa tofauti inatakiwa kuwa usemaji tu, lakini mambo yale yote yanazungumzika.
Lakini vitu ni vile vile, vile vile tu.
Mwanasiasa anapoenda kanisani na kuzungumzia mpige kura kwa amani na kadhalika, au anapozungumza jambo lolote la kisiasa, labda jitokezeni kujiandikisha na kadhalika, pale siasa inakuwa inafanyika kanisani au pale inakuwa ibada tu inaendelea?
Yaani ukienda pale ukawaambia wale watu, jamani, tunakwenda kwenye uchaguzi, tuwe na amani, tuwe na utulivu. Ni nafasi yangu kisiasa nimekwenda kusema pale.
Siasa inakuwa kanisani au
Lakini kuna maneno ninaweza nikitoka nayo kwenye jukwaa la kisiasa nikaenda kuongea kanisani, hata wachungaji hawezi kubali. Kwa mfano mimi nikaingia kanisani, si ndio? Nikaambia jamani, humu ndani naombeni mchague CCM. Yaani CCM ndo chama lao. Mchungaji atakubali? Au yani unafikiri askofu aliyoko pale atakubali? Lakini si maneno ya siasa. Mimi nikiwa kwenye jukwaa la siasa sinasema ichagueni CCM, CCM ndo chama chenyewe. Lakini yale maneno siwezi kuja nayo kanisani. Nikija kanisani,
manake, kwa mfano Jesca, nikukatishe kidogo, kumradhi, Askofu Josephat Gwajima alikuwa akifanya mikutano nchi nzima ya maombezi na ibada, na katika mikutano yake alikuwa kuna wakati anawaambia wananchi Samia oye, na anawapungia mkono kwamba wananchi wanaomuunga mkono Samia, rais wa nchi, waweze kunyosha mikono kumuonyesha jinsi gani ambavyo wanampenda.
yeah,
Kwenye mikutano ya dini Askofu Gwajima alikuwa akifanya namna hiyo.
alikuwa sahihi. Kwa sababu leo ukienda kwenye liturujia zote za makanisa, nenda Lutheran, nenda Roman, wanamwombea Rais Samia kwa kumtaja kwamba tuombe. Ukienda Anglican, tuombe, tunamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wote wanamtaja kwa sababu ni rais. Yaani baadaye pale ameshakuwa rais wa nchi.
Kwa pale hakuna siasa pale.
Hakuna siasa, ni kiongozi wenu wa nchi ambaye anawasimamieni wote. Umenielewa? Na baraza lake la mawaziri wanataja pale, na wabunge watu naombewa mle, yani wanakutaja kwa sababu uko kwenye right track na wala haina shida, na huyu ni rais ambaye yuko madarakani. Aanze
Akianza kumkosoa ndo anakuwa ameanza siasa.
kwa mfano, amemkosoaje?
Akikosoa labda mwenendo wa serikali na matendo mbalimbali ambayo hayafai, mathalani utekaji, anakuwa ameanza siasa.
Sasa utekaji hakuna, nimekwambia utekaji hakuna mtu ambaye anapinga kwenye lile swala la utekaji. Umenielewa? Lakini tumekubaliana kwamba kuna mambo mengine ambayo ni very delicate, huwezi kuyaongea mahali popote. Na hivyo wewe unafikiri kwa nini waziri akiteuliwa anaapa pale? Kuna sababu yoyote? Kwani tunafichana, si wote si wa Tanzania? Kwa nini aape kwamba ninakula kiapo na kuna siri za serikali nitatunza? Kwa nini? Yaani kuna mambo hata mengine ndani ya nyumba ni ya baba na mama, huwezi kupeleka kwa watoto. Sasa ukiyapeleka kwa watoto unavunja familia na unaiua familia. Kwa hiyo baba na mama watajadiliana mambo yao huku ndani, halafu watasema ili sasa watoto wajue, ili watoto wasifanye nini, wasijue. Ni itifaki za kawaida duniani kote, na hata Mungu mwenyewe ana itifaki hizo. Ndio maana Mwenyezi Mungu ana baraza la wazee 24, si tushaambiwa mbinguni, pamoja na wazee wa dini wote walioko, ana wazee 24. Lakini kuna mambo ambayo watumishi wa Mungu watakubaliana na mimi, huwa anaweza Mungu akaongea na askofu, huwa anaweza Mungu akaongea na wachungaji tu, na haongei na kondoo. Wewe utayapata kutoka kwa mchungaji wako yakiwa ameshachujwa. Kwa sasa ili liende kwa kondoo, ili alifai kwenda kwa nini? Kwa kondoo. Hizo ni protocol. Kwa sababu gani? Kwa nini anafanyika hivi? Sio kwa nia mbaya, wala sio kwa kutaka kuwanyima watu wengine uhuru. Issue ni kwamba wale unaowapelekea wote wanauelewa huo.
Muda wetu umeisha kabisa, nilikuwa natamani tuendelee kuzungumza mengi na Jesca, lakini kwa dakika moja Jesca, ni kushukuru sana kwanza kwa kuja kwenye One on One ya Wasafi TV, lakini la pili nikutakie kila la heri huko kwenye vita Ya ubunge wa Iringa mjini.
Yeah.
Cha tatu kwa sekunde 45, zungumza na Watanzania ambao sasa hivi wapo wanasubiri kuona uchaguzi mkuu na wengine wanasubiri kuona huo utekelezaji wa no reforms no election. Manake kuna Oktoba tunatiki na no reforms no election.
Kwanza nawashukuru sana Watanzania kwa kweli, wamekuwa ni wananchi ambao ni wasikivu, wanajitoa sana kufanya kazi kwa ajili ya kulinda nchi yetu, kwa sababu si ujanja wetu sisi viongozi kwamba ndio maana taifa hili lina amani na utulivu, bali ni uelewa mkubwa wa Tanzania, na si kwamba tumetenda mema sana kiasi kwamba tunaendelea kuwa na amani kama viongozi, no. Ni kwa sababu pia wananchi wetu wana ustahimilivu na wana uvumilivu na wana upendo mkubwa na taifa lao. Kwa hiyo kwa guts hizo hizo wa Tanzania, tuendelee kuilinda nchi yetu na tuendelee kuitakia mema nchi yetu. Tunaingia kwenye uchaguzi, sisi viongozi wa kisiasa kama binadamu, ni wakati ambao tunaweza tukawa na tempa kubwa, lakini nyinyi wananchi simameni kwenye msimamo kwamba Tanzania kwanza. Kwa sababu ndio kiota ambacho tunakaa. Mmoja anaweza kutaka kunyofoa fito kwenye hichi kiota ili wote tupulizwe na baridi. Nyinyi shikilieni fito, hakikisheni fito zimekaa vizuri, nchi yetu imeendelea kukaa vizuri, kiota chetu kimeendelea kukaa vizuri. Mimi nawaombea sana, na kila siku ni sehemu ya ratiba yangu, naombea sana taifa langu pamoja na wananchi kwa ujumla. Tuendelee kuombeana na kutakiana mema. Rafiki zangu wale wa Iringa nawashukuru sana wote mliojitokeza kugombea. Mnaonyesha uhai. Likitokea lolote Iringa haiwezi kukosa mwakilishi. Tutacheza tu vizuri, lakini kwa sasa nafikiri wananchi wa Iringa bado muendelee kunipa mimi Madam Jesca, kwa sababu mambo mmeyaona.
Asante Jesca.
Asante.
Hapa ni Zabibu Hotel Dodoma. Shukrani kwa Zabibu Hotel, ni miongoni mwa sehemu nzuri za kufikia hapa Dodoma. Kuna swimming pool, kuna vyumba vyenye ubora kabisa, lakini pia ni hoteli mpya, ina kumbi za mikutano pia, ambao wametupa nafasi ya kuwepo hapa na kufanya one on one.
Na ni mizuri jamani kumbi zao Sana.
Umepapenda? Yes, sasa shukrani pia kwa wote ambao mmetufuatilia kupitia one on one. Mimi ni Charles William, ni mshukuru pia mtaalamu wa mavazi kutoka pale viunga vya mawasiliano, anaitwa Gogava. Amenivalisha vazi hili kidogo kama
Bado wewe unavaa hivyo hivyo. Umependeza leo kuliko siku zote.
kweli leo nimependeza kuliko siku zote.
Sana.
Sasa huyu ni Gogava, ukienda pale mawasiliano ana ofisi yake pale, anaweza kutoa ushauri wa masuala ya mavazi, lakini pia anashona suti, nguo za wanawake za harusi, lakini pia hata mashati kama haya ya vitenge anaweza kukushauri na kukushonea pia. Unaweza ukamcheki Instagram kwa kuandika @gogava ukapata kuona kazi zake zingine. Lakini shukrani kwa timu yangu yote ya uzalishaji inaongozwa na Nasa Mohamed. Asante pia kwa Chuma Constantino, asante kwa Romi 255, lakini Jacob kwenye upande wa sauti, bila kumsahau dereva wetu Jaru.
One on One with Charles William.